Kwa Magufuli, ndugu John Pombe Joseph Magufuli, tumejiwekea utaratibu hapa kwa wagombea kueleza mazuri yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka 5, muhula wako wa kwanza, na kuomba kura kwa unyenyekevu. Tumebaki na wagombea wawili, ni kuombe kwa ruhusa yako nimkaribishe Comrade Tarimba, mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni, kwa dakika 2.5 aombe kura na aeleze mambo mazuri mawili matatu. Karibu sana comrade.
Magufuli! Naomba kelele zaidi wana Kinondoni, Mheshimiwa Rais ajue mpo. Magufuli! CCM! Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu na kukutakia wewe mwenyewe rehma na amani za Mungu wetu mpendwa katika kipindi hiki cha uchaguzi na katika kipindi ambacho umeweza kuwafanyia mambo makubwa sana Watanzania, hasa sisi ambao tunaogombea. Nimetembea nyumba kwa nyumba, nimewaona Watanzania wa Kinondoni jinsi gani wanavyo kushukuru na wamenipa salamu zao kama ifuatavyo. Wanakushukuru kwa wingi sana kwa kazi kubwa uliowafanyia ya kuwajengea masoko mawili makubwa kule Tandale, soko lenye thamani ya shilingi bilioni 8, na kule Magomeni kuna soko la shilingi bilioni 8.9. Wanasema kwamba masoko haya ya kimkakati yanakwenda kuondoa shida zao kubwa za ajira. Kina mama na kina baba lishe wanakwenda kufaidika na maeneo yale. Wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile wanakushukuru kwa kazi kubwa ambayo imefanyika ya kujenga maeneo ya afya, vituo vya afya kama kule Kigogo ambapo tuna kituo cha afya kikubwa sana kinachopendeza, lakini vile vile katika maeneo mengine ambapo vituo vya afya vimeweza kujengwa, lakini bila kusahau maboresho makubwa yaliyofanywa kule katika hospitali ya Mwananyamala. Kina mama wananambia wamesikia kauli yako kwamba sasa hata kwenda kujifungua ile shilingi 70,000 umewekea kando. Wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile kuna swala la watu kujiajiri kupitia soko la stendi pale Mwenge ambapo shilingi bilioni 2.5 zimeweza kutumika. Pale kuna vijana wengi sana watapata ajira na wengine wameshaanza kupata ajira. Mabodaboda, waendesha bajaji, mama lishe na baba lishe, jana nilikuwa nao kule, wanakushukuru sana sana na wanakuombea Mungu kwa wingi sana. Na wameniahidi kabisa hawatakuangusha katika uchaguzi huu, watakupa kura nyingi sana na wanakuombea Mungu kwa Watanzania wengine nao vile vile wawaunge mkono wana Kinondoni katika kukupatia kura kwa wingi sana. Mheshimiwa Rais, naona muda ni mchache, lakini mimi ikikupendeza uniruhusu niwaamkie wana michezo wenzangu. Mheshimiwa Rais, kwa jambo kubwa ulilotufanyia pale Kinondoni. Kuna uwanja wa mpira unaojengwa wenye thamani ya shilingi bilioni 4.5. Ni kitu kikubwa sana kwetu wapenda michezo, na ikikupendeza naomba niwasalimu. Humu ndani kuna wana Simba na wana Yanga, naomba niwasalimu kwa ruksa yako. Yanga oye! Naomba niwasikie wapenzi wa Simba. Simba oye! Simba mmewapiga bao Yanga, lakini sio neno. Wote wana michezo kwa heshima kubwa aliotupa Mheshimiwa Rais ya kutujengea kiwanja pale Mwenge, naomba tumpe kura nyingi sana, nyingi kiasi cha kuifanya hata lile makopo yale ya kuchukulia yasitoshe. Na kauli hii iwafikie wanamichezo wote Tanzania kote waliko. Naomba tumsapoti sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais yeye ninavyojua yuko Yanga, yuko Simba, hivyo sote tumpe sapoti. Naomba kelele nyingi sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kujiombea na mimi mwenyewe kura. Naitwa Tarimba Abbas, nikigombea ubunge kwa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, ili niweze kuwa mbunge nikusaidie kufanya kazi kama ulivyotuambia kwamba Dar es Salaam unakwenda kuiamsha. Tunajua kutajengwa katika barabara za Magomeni flyover, Morocco flyover, tukienda kule sehemu za Mwenge flyover. Tunataka nini Dar es Salaam? Tunataka nini Kinondoni? Na kwa hapo naweza nikasema kwamba kwa kauli yake, ndugu zangu wale wa mabondeni wajana waliopata mafuriko, na kushukuru Mheshimiwa Rais kazi kubwa ulioifanya kwa Mto Ng'ombe, shilingi bilioni 30 zimetumika kwa kazi ile, na pale na kuhakikishia Mheshimiwa, kama si kazi ile ulioifanya leo tungezungumza mambo mabaya. Hivyo Mwenyezi Mungu akujalie kwa moyo wako mkunjufu uliowasaidia wananchi wetu wa Kinondoni kupitia Mto Ng'ombe. Lakini umetuahidi kwamba mabondeni mafuriko sasa yatakuwa historia. Kwa kauli yako umesema, na ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi utakuta kwamba mto Msimbazi unakwenda kutengenezwa. Hivyo ndugu zangu, poleni wale ambao mlipata maswahiba jana, lakini maswahiba hayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli anakwenda kuyamaliza. Na kwa hali hiyo hakuna wakati mwingine wowote tunaomhitaji Magufuli zaidi ya sasa. Miaka mitano inayokuja amesema itakuwa ni neema zaidi. Hivyo ndugu zangu, hata wale ambao Mheshimiwa Rais, kama ikikupendeza niseme neno moja, wa Mto Ng'ombe pale fidia bilioni 8 zimeletwa. Naomba nikushukuru watu shilingi bilioni 4.2 zimelipwa. Wamenambia tukushukuru, na mimi naleta salamu za kukushukuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maneno haya na kwa unyenyekevu kabisa. Na waombeni ndugu zangu wa Tanzania popote mnapotusikiliza, ndugu zangu wa Kinondoni, naombeni sana tumchague kwa wingi sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, kura ziwe nyingi sana. Wangapi watampa kura Magufuli? Na heshima hii naiomba kwa madiwani wetu 10 wa kata za Magomeni, kata ya Kigogo, kata ya Mwananyamala, kata ya Kinondoni, Hananasifu, Kijitonyama, Ndugumbi na Makumbusho, tuwachague madiwani wa CCM ili waungane na Mheshimiwa Rais, waungane na mimi katika kuwaletea maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Asante sana.